Hiyo mambo vipi bana, tumerudi tena kama Kaya Sports. Leo tumekuandalia mambo mazuri pale Ballon d'Or ile inapewa mchezaji bora ulimwenguni. Lakini hata kabla tufike kule kwa Ballon d'Or, kuna ile ligi ambayo inaendelea, Dola Super Cup.
Dola.
Hapo Likoni kesho Mwahima Stadium kuna mechi ya Likoni 1 na Likoni 2.
Likoni 2.
Wewe kwanza unaenda na nani?
Mimi Likoni 2.
Ah, mimi yangu ni 1.
Eh.
Kesho patachimbika pale Mwahima. Mimi kama kawaida niche
Hadi Lugwe kama kawaida yangu.
basi. Yeye amesema katika Dola Super Cup yeye anakufa na Likoni 2.
Likoni 2.
Kesho pale Mwahima. Mimi niko na Likoni 1 na Likoni 1 hii lazima tutashinda. Alafu Dola Super Cup pia iko hapa Kwale. Juzi hapa walicheza hapa Kwale Stadium. Kuna mechi zingine zinaendelea hizo.
Mm.
Wewe kama mtu wa Kwale, kitu cha kwanza haufai kukosa kuangalia, unafaa kuwa unatazama mechi hizo, na pia ile ya kesho ikiwa itakuwa ni vizuri sana kufika kule kwenda kutazama. Haya, twende moja kwa moja mpaka bara Europa kule sasa, turudi katika Ballon d'Or.
Mm. Ndio.
Kuna wale ambao tuseme ni wapinzani ama wale ambao wanashindania,
Ni.
kuna nani, kuna Vinicius Junior, kuna Rodri, Jude Bellingham, kuna Mbappe, Lautaro Martinez na Harry Kane.
Mhm. Jude Martinez. Mm.
Lakini sijui tuangazie kina nani wale ambao wako na upinzani wa karibu.
Mi nadhani hapo tunaweza angazia kwanza Jude Bellingham, Vinicius au jamaa wa Real Madrid, kisha Rodri, alafu bila kumsahau Lautaro Martinez.
Lautaro Martinez.
Ndio.
Yule Lautaro Martinez by the way amefanya vizuri sana, amekuwa top scorer kule Serie A, amekuwa top scorer wa Copa America, alafu amewin ile alikuwa kwa team of the season ya Serie A, na pia bila shaka alikuwa kwenye timu ya team of the tournament ya Copa America.
Copa America, season, Serie A, Copa America. Mm.
So amekuwa akifanya vizuri katika huu msimu, sababu katika msimu iliyopita alikuwa anafanya vizuri na timu yake ile ya Inter Milan, lakini ikifika kwa timu yake ya kitaifa alikuwa kidogo anasuasua.
Mm.
Lakini tukiangalia huu msimu huu alikuwa amewekwa bench na Julian Alvarez. Lakini tukiangalia msimu huu hata Julian Alvarez alifunga nadhani ni bao moja, alafu yeye amefunga mabao.
Mm.
Sasa tunaona ameweza kujikomboa na amerudisha jina lake kwenye ile map, ni among the top names ambazo zinazungumziwa kushinda Ballon d'Or.
Ballon d'Or.
Sijui unamzungumziaje Lautaro Martinez, unasema ako sawa apewe ama tumnyime?
Yeah, mimi kwa upande wangu kabisa, mimi naona Lautaro Martinez anastahili ile kwa sababu ukiangalia ameng'ang'ana mwanzo, amekuwa top scorer Serie A, sasa hivi amebeba Serie A, vile vile nadhani amebeba ile inaitwa Copa Copa ni Italian Super juu Copa Italia ilibebwa na Juventus, lakini walibeba ile Italia Super Cup, alafu vile vile walibeba ile Copa America, na si eti alibeba tu nani, alichangia kwa sababu ukiangalia hata fainali ile dhidi ya nani Colombia, hiyo ya Copa America aliweza kufunga hiyo winning goal na amejituma sana, si vile ambavyo tulikuwa tunamzoea anang'ara huku nani Inter, lakini ikifika Copa America kidogo anaform.
Copa Italia. Copa Italia. Yeah. Italia Super Cup. Sababu alibebwa na wenzake. Inter Milan.
Kwa hivyo mimi naona hiyo tuzo anastahili sana.
Sawa, unajua tunaangalia kila mtu, tunaangalia alafu tunaweka kwenye mizani alafu ndo tunasema hapa sasa nani anafaa.
Ndio.
Sijui unamzungumziaje Jude Bellingham?
Jude Bellingham. Kwa upande wa Jude Bellingham pia amekuwa na nani takwimu nzuri sana kwa sababu ameonyesha ubora wake pale Real Madrid. Mwanzo amehusika magoli karibu 35.
Naam.
Ukiangalia ameweza kufunga magoli 19 La Liga, na ukumbuke yeye anacheza kama false nine, yani si yule tisa wa nani, lakini Bellingham na amekuwa mchango mkubwa vile vile. Kuna ameshinda mataji mengi ukiangalia UCL ndiyo, lakini sasa nasema anaweza kuwa kama nambari 3 hivi, na si eti namuonea, najua ni mzuri, lakini ukiangalia kwa mfano hiyo final ya UCL Bellingham alipotea, lakini vile vile amejaribu na amechangia.
Aha.
Ukiangalia Euro pale England aliweza kung'ang'ana kwa sababu yeye alikuwa anafunga, yeye alifunga magoli karibu mawili na kusaidia goli moja ambayo ilifanya Waingereza wa nani wafike pale finali, japokuwa alishindwa, lakini Bellingham pia amekuwa na kiwango kizuri.
Naam. Akafika fainali. Haya, hayo ni maoni yako kuhusu Bellingham. Sasa twende kwa Vinicius Junior.
Ya Vinicius sasa, baada ya Lautaro Martinez ningemweka pale Vinicius. Licha ya kwamba Brazil walimwangusha kule kidogo hakuonekana, lakini najua si yeye, najua ni ile timu kidogo iko chini, lakini ukiangalia sasa Vinicius amekuwa tegemeo kubwa sana pale Real Madrid, na ukiangalia hata hiyo nani UCL aliweza kufunga bao zuri sana nani Vinicius Junior, na pia yeye amehusika sana kwenye ufungaji wa magoli.
Naam.
Amepiga magoli 15 ya La Liga peke yake. Kwa hivyo nani Vinicius Junior ni mchezaji mzuri sana, na kama ataendelea hivyo basi ataendelea kung'ara, lakini nampatia nambari ya pili.
Asante sana. Alafu kuna mwingine ambaye amebaki mwamba huyu Rodri.
Mwamba Rodri.
Katika hii combination ama katika hili kundi unapata ni yeye peke yake ambaye ni holding midfielder.
Ndio ni holding midfielder.
Ambapo watu wanasema akiwa atashinda basi atakuwa ndio defensive midfielder wa kwanza kushinda tuzo hilo.
Ballon d'Or.
Sijui unamzungumziaje Rodri kama
Ya Rodri ni mchezaji mzuri sana na ako katika ubora wake sasa, kwa sababu ukiangalia yeye ni kama engine ya timu yake, si Manchester United, si Manchester City kumradhi, bali hata kule nani Spain, pale amekuwa nguzo, na ukiangalia kwa sababu yeye ndio ni holding, lakini ameweza kuhusika katika magoli 21 ukiangalia kule Man City pamoja na Spain.
Manchester City, Spain.
Kwa hivyo Rodri naye ni mwamba kwa upande wake. Amejaribu sana, yani si kujaribu, amepiga ile yake yote na namkubali kabisa.
Unafaa kusema kutokea mwaka 2022 Manchester City wakifungwa na Brentford, Rodri hakuwahi poteza mechi mpaka juzi wakafungwa na Manchester United kwenye FA.
Ndio.
Rodri alikuwa hajaifungwa akiwa ndani. Manchester City ilikuwa haijaipoteza mechi yoyote Rodri akiwa ndani.
Mechi yoyote.
Pia vile vile Spain baada ya kubanduliwa katika kombe la dunia hawajaifungwa Rodri akiwa ako ndani anacheza mpaka wa leo venye tunazungumza.
Ndio.
So yeye ni kama ndio system, sababu yeye timu inaweza poteza yes, kama yeye ako nje, lakini akiwa ndani ni either watoe sare ama washinde.
System. Yeah. Ndani.
Hivyo ndio imekuwa na Rodri, na amekuwa akicheza vizuri sana, tumekuwa tukimshuhudia akifunga mabao, akicreate chances, akirudi tena kudefend, akifanya interception, kila kitu anafanya kazi yake pale katikati. Alafu kuna mtu mwingine by the way anafaa kusneak kwa hii conversation, anaitwa Dani Carvajal yule wa Real Madrid.
Ndio. Nani? Dan Carvajal. Yeah, Carvajal. Yeah, pia yeye anastahili. Bado ni wale wachezaji ambao unajua kutakuwa na ile orodha na ni wachezaji ambao tunategemea. Kwa mfano hata kama hawatatokea kwenye watano, lakini ikifika 10 tunatarajia kumpata Carvajal kwa sababu mwanzo ameonyesha kuwa yeye ako na uzoefu na huu mpira. Ukiangalia final ya UCL aliweza kupiga kichwa kizuri. Ukiangalia hata nani Euro ameweza kuonyesha mchezo mzuri sana na kutumia ile experience kuhakikisha Spain wanafanya nini, wanafika finali na wanachukua.
Naam.
Kwa hivyo huwezi mwacha nje. Unajua Carvajal ni kama ako somehow underrated. Yani hajasifika sana kama wengine, lakini tunaona sasa amefika umri wa miaka 30 na lakini bado anaonyesha kuwa ako na nguvu na mchezo wake ni mzuri, na sasa Real Madrid pia bado hajapata replacement ile namba.
So, tusema labda tuwapange ile top 5, tutengeneze list ya top 5 Ballon d'Or.
Top 5.
Utaanza na nani na umalize na nani kati ya Jude Bellingham, Lautaro Martinez, Rodri, Carvajal na Vinicius?
Finish. Mimi nimesema Lautaro Martinez anastahili wa kwanza, alafu anafuatiwa na Vinicius Junior, kisha mzee mzima Rodri, Bellingham, alafu Dani Carvajal.
Mimi hapo sitakupinga sana, lakini nita shift. Nitachukua Rodri nimweke pale mbele.
Pale mbele.
Alafu namba 2 nitakuja na Lautaro Martinez, alafu afuate Vinicius Junior, Jude Bellingham, alafu pale namba 5 itakuwa ni Dani Carvajal.
Martinez.
Ama Dani Carvajal ana uwezo wa kupanda mpaka nafasi ya nne, nafasi ya tatu, sababu si kawaida. Unajua defender kutokea kwa hizi conversations si kawaida, lakini ukiangalia amekuwa akifanya kazi yake na pia amekuwa akifanya ile kazi si tunaweza hitaji, unafanya kazi yako na ya ziada, sababu yeye amekuwa akidefend, defensive amekuwa mzuri, alafu pia amekuwa akifunga mabao, amekuwa akicreate chances.
Ndio. Ndio.
Unaona? Hiyo ni jambo ambalo tumelishuhudia. Pia kuna ile ya kule risk taking, lakini unasema ni kazi ya defender. Tulishuhudia katika Euro, alibidi ashike mtu aende naye chini, akapewa red card akatoka nje, sababu alikuwa tayari ako na yellow, akajua kuwa mechi ijayo alikuwa atacheza.
Nani Euro. Kuna kadi ya njano.
Hasa kukosa kucheza mechi ijayo yenye iko tayari, alafu uache mtu aende afunge, akaamua tu anaanguka na jamaa, anaanguka nayo akashika kaanguka nayo, alafu waka proceed kwenda next level. Hiyo game hakucheza, lakini baadaye katika fainali alirudi tena akacheza na aliisaidia Hispania kuweza kutoa lile taji.
Ndio.
Sasa mimi naona Carvajal bado kuna nafasi ya kujikokota kusonga pale juu, ikiwa bado michuano inaendelea, sababu bado zile tarehe hazijafika, lakini sasa wao wanasema ndio favorite.
Ndio. Favorite.
Wengine ambao bado wanaweza ingia kwenye hii shortlist ya wale top 5 wako na uwezo mkubwa, bado tuko na Harry Kane na tuko na Kylian Mbappe.
Ndio. Mbappe.
Hao ni wachezaji ambao kidogo tu hivi utapata wameingia. Pia bila kumsahau Erling Haaland bado ako na ule uwezo wa kuingia pale. Kuna bado Kevin De Bruyne, japo Kevin De Bruyne alikosa karibu nusu ya msimu, alikuwa nje, lakini akirudi akiendelea kidogo hivi nadhani atakuwa anapanda pale kwenye chati.
Ya msimu majeraha hayo.
Tukifika ile time ya kuannounce mshindi pale mwezi wa 11, nadhani atakuwa ashafika pale kileleni kama atakuwa ameanza msimu akiwa sawa, sababu tunajua uwezo wa Kevin De Bruyne, so tunajua uwezo wa Haaland.
Ndio.
Haaland ni mtu mwenye akipata goalkeeper pale mbele amejisahau sawa, anaweza funga hata bao 5.
Ndio.
Sasa akirudi vizuri, wakiendelea vizuri, nadhani itakuwa watu kama kina Erling Haaland, Harry Kane, Kylian Mbappe na Kevin De Bruyne, nadhani watakuwa na wachezaji ambao watakuwa wanaleta shida katika ile top 5. Ni wachezaji ambao wote wana uwezo wa kurudi katika top 5, lakini kufikia sasa wenye tuko nao katika top 5 ni hawa kina Jude Bellingham, Vinicius Junior, Lautaro Martinez, Dani Carvajal na Rodri kufikia sasa.
Bellingham. Ndio.
Lakini mambo yakiendelea, nadhani tutakuwa tunapata watu wapya katika hii shortlist. Sawa, labda mtazamaji wetu pale utakuwa unatuambia wewe unaona hii Ballon d'Or tumpatie nani, ama unapendekeza nani awe katika top 5, ama at least ana make ile list ya top 10. Utakuwa unatuambia pale favorite wako wa kubeba Ballon d'Or. Mimi kama kawaida niite Papa Kalu.
Kama kawaida yangu, kadi Lugwe.
Tupatane tena siku ya Jumatatu.